Wanawake mnaweza bila kuwezeshwa. Oh. Makofi tafadhali. Oh. Asante sana. Makofi. Sisikii. Hao ni viongozi hao. Makofi tafadhali. Aisee, huyu hajaacha kitu. Na hizi hata kwenye mtihani anacheka Kiingereza hivi. Akiwa anakula kinidhamu.
Fagio langu la chuma na kwanza twendani mimi makonde Mwacha cheze huyo dada na stress, ameachwa na bwana wake ana stress.
Bondo. Naona bado hajakuja. Babangu. Hapo ndipo mwisho wa majina yetu kwa wazazi wa wahitimu. Wazazi wa Abubakar Ibinge popote pale mlipo. Haya. Wazazi wa wahitimu, piteni upande huu hapa. Okay. Wahitimu popote pale mlipo, mjiandae kuingia ukumbini.
Wahitimu wa darasa la saba popote pale. Kwa wazazi pia juu ya meza tumeshaweka ratiba, japokuwa tuko nyuma ya muda, lakini kwa wazazi wa wahitimu wale ambao wameingia
Oye, wako slowly.
wageni ambao wamekuja.
Mgeni rasmi atakuja, akishafika hapa anakuja atawafuata. Yaani unasikia? Mgeni rasmi hao wanatoka kumfuata mgeni rasmi.
Haya, hao ndo wahitimu wetu wanaingia. Karibu sana, karibuni sana. Naona oh, jamani, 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 hao ndio wahitimu, hao ndio wahitimu ambao tulikuwa tunawasubiria waingie katika ukumbi wetu huu. Ili kwa ratiba inayofuata hapa ni ratiba ya kumsubiria mgeni rasmi. Naona tayari gari limeshamchukua airport, limekaribia kufika katika ukumbini. Haya, ningependa wazazi tusimame kuweza kumpokea mgeni rasmi, kwani tayari ameshafika, ameshatia nanga, tayari ameshafika. Huyo ndiye mgeni wetu rasmi, baba huyo baba. Asante. DJ, asante sana. Napata ratiba inayofuata ni kuweza kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa shule. Nakaribisha wote tutasimama ili kuweza kuimba wimbo wetu pendwa. Asante.
MacDonald Pre and Primary School, it is found in Sandi Masasi.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Basi kwa namna tolea Mungu sifa kwa siku nzuri hii ya leo ambayo Mungu ametupatia. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwa siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu. Tunasema Mungu asante sana. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa kutusafirisha salama. Tunamshukuru Mungu, tunatumaini wageni wote mmeweza kusafiri na kufika kwetu salama. Hiyo ni shukrani ya pekee kwa Mungu. Na tunamuomba Mungu atusindikize katika hafla hii fupi ili tuweze kuifanya iweze kufanikiwa na kuisha. Uweze kutuongoza, kutubariki ili iweze kwenda vizuri na wetu. Karibuni sana wageni.
Amina, amina, amina. Asante sana sister kwa maombi mazuri na Mungu amekusikia. Ningependa pia maombi
على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنين كل آمن بالله وملائكته قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وإليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إنا نسينا أو ولا تحملنا ولا تقتلنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا.
bila kupoteza wakati, tuko nyuma ya muda, tuweze kumruhusu kuingia ukumbini. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji mtandao wa network, basi wakakuelekeza ni ofisi ipi ambayo inahitajika. Kuna ofisi ya kike na ofisi ya kiume, ili usiweze kuanza kutaabika. Tukae tayari kumsikiliza ili kuweza kufungua sherehe yetu. Mheshimiwa, karibu. DJ, asante sana, nakuona uko vizuri.
Wazazi oye!
Oe,
Maafali safi.
safi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu angalau kwa kutujalia kila mmoja kusafiri na kuja kwenye eneo hili. Lakini kubwa zaidi, kama ilivyo leo ni maafali ya kuhitimu kwa maana elimu ya msingi ya watoto wetu, kwa maana sherehe hizi za maafali tunakoelekea, lakini kubwa zaidi tukitangulia rasmi katika kipindi chote, kwa sababu ukiniona hapa kama mwenyekiti, lakini ni sehemu taaluma ambao inakusudia kuonyesha matokeo yanayotarajiwa. Peleka hapa dua ambazo zimetoka kwenye dini zote mbili, kwa sababu tunaamini baada ya mahafali haya ni nyenzo ya watoto wetu kuelekea kwenye kufanya mtihani wao wa mwisho ambao ni mtihani wa taifa. Wazazi oye! Kwa hiyo tunategemea maombi yaliyojitokeza Mwenyezi Mungu ataweza kuyasikiliza na yatapambania, ili hata wazazi waliotumia gharama sema, Bwana, haya matumizi yamezingatia viwango vya kimataifa, kwa sababu watoto wamepata elimu na wameweza kufanya. Kwa sababu jukumu langu nimeambiwa nifungue huu mkutano, Na hakika wazazi wapo hapa, na ningeona kwamba wakati tunaendelea na mambo mbalimbali wazazi waendelee kudumu hapa, kwa sababu tukiwa tunaamini yale yote yatakayotokea katika mambo mbalimbali kwa ajili ya taaluma za watoto wetu na michezo mbalimbali, tutayachukua kama ni sehemu tutakapofika kwenye mikutano yetu mbalimbali ya wazazi tuweze kuboresha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu shule zipo nyingi, lakini shule ya MacDonald imekabidhiwa kwa wazazi wanaosoma MacDonald. Wazazi oye! Na ndiyo maana shule yetu haitumii pima taaluma zetu, lakini na kuweka mikakati mbalimbali itakayofanya taaluma ya watoto wa MacDonald izidi kwenda mbele. Basi bado uwepo wako hapa kwa yale utakayoyazungumza yatakuwa ni chachu ya watoto wetu kuendea mtihani wa mwisho na wakaweza kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba sherehe hizi zimeshafunguliwa. Asanteni sana.
Makofi tafadhali. Uwepo wa wageni waliotufikia ni ratiba ambayo itamhusisha.
Asante pia mwenyekiti wa bodi ya shule kwa kuweza kutufungulia sherehe hii. MacDonald oye!
Oe.
MacDonald juu!
Yo.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi, wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Waalikwa wa sherehe hii ambayo mimi naiona kama tafrija, kwa sababu tungesema hii ni mahafali, ungeweza kuona kuna wanafunzi wengine. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa kutambulisha meza kuu. Moja, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa serikali za mitaa Benako, ndugu Lawrence Marisie. Tafadhali kama upo naomba upunge.
Karibu, karibu, karibu mwenyekiti.
Naomba
Sana afisa wetu, karibu sana.
nitambue uwepo wa afisa mtendaji wa kata ya Mtandi. Pia naomba nitambue uwepo wa mratibu elimu kata ya Mtandi ndugu Hamisi Chakuya. Tafadhali kama upo naomba upunge mkono. Naomba pia nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya shule ambaye ni ndugu diwani na mwakilishi wa wazazi Hamisi Nikwanya. Tafadhali kama upo naomba upunge mkono.
Karibu, karibu sana diwani wetu, karibu.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Mtandi, naomba tafadhali kama upo upunge mkono.
Naona alikwama kidogo lakini ata
Tambue uwepo wa mwalimu mkuu shule ya msingi Masasi, tafadhali kama upo naomba upunge mkono. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mtandi kama.
sana karibu.
Lakini pia naomba nishi wa shirika la Masista Immaculata SMI Masasi, kama upo naomba.
Kubariki.
Lakini pia naomba nitambue uwepo wa masista ambao ni wale wa Mama Janet Chuya ambaye ni mwakilishi wa wazazi, kama yupo naomba apunge mkono. Tambue uwepo wa mzee Michael Mpuia wa kijiji cha Benako, tafadhali baba punga mkono. Lakini pia naomba nitambue sasa uwepo wa mgeni rasmi ndugu Emmanuel J Msamira, naomba kama upo uweze kupunga mkono.
Karibu sana mgeni rasmi, karibu sana.
Elezea uwasifu wa mgeni rasmi. Mgeni rasmi Ni mwalimu lakini ndo mdhibiti mkuu wa ubora wa shule hapa Masasi. Pengine unaweza ukawa unajiuliza huyu ndo mdhibiti mkuu wa ubora wa shule hapa Masasi. Ndugu mgeni rasmi, huo ulikuwa ni utambulisho wa meza kuu, yani high table. Ningependa pia niweze kutambulisha wageni wengine ambao wametufikia. 22. Naomba mpunge mkono wazazi na walezi.
Wazazi mikono tafadhali, tuwaone na vigelegele hivyo. Leo ni siku ya sherehe jamani. Asante sana. Karibuni wazazi.
Lakini pia naomba ndio wametufanya tufike hapa kwa siku ya leo. Kwa shangwe na vigelegele, naomba popote pale mlipo muweze kupunga mkono.
Shangwe na vigelegele wahitimu jamani.
Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mabibi na mabwana ambao pengine wameongozana na wazazi na walezi wa watoto wa darasa la saba. Basi naomba popote pale mlipo muweze.
Sana MacDonald, karibuni.
Asante. Kwa kifupi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana MC.
Asante sana, asante sana. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Oh, oh, oh. Haya, watumishi wote wa MacDonald wasogea hapa mbele. Oh. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Mbona siwasikii? Darasa la saba wamependeza hawajapendeza? Jamani watumishi, mna dance kidogo basi. DJ, asante. Asante sana DJ. Katika mahafali haya ya darasa la saba, mahafali ya saba ya shule yetu ipendwa ya MacDonald Pre and Primary School. Mahafali haya, karibuni sana. Hapa mbele yenu ni watumishi MacDonald Pre and Primary School. Hivyo basi tungependa kuwafahamu kwa
Kwa wanafunzi na walimu wenzangu, watumishi wa McDonald kwa ujumla. Mwalimu wa darasa la tatu, nafundisha masomo ya social studies, uraia na maadili. Karibuni sana McDonald.
Wazazi mmelala. McDonald oye! McDonald safi! Kwa majina naitwa Beatrice Kilanga, ni dereva McDonald.
Sherehe safi. Kwa majina naitwa Trines Kinyaga, ni mwalimu wa Kiingereza darasa la 7 na la 6, na pia ni mwalimu wa Kiswahili darasa la 3.
safi.
Karibuni sana. Habari za asubuhi.
Salama tu madam, shikamo. Ewa.
Napenda kuwakaribisha sana kwenye sherehe yetu, mjisikie mko nyumbani. Hii ndio McDonald, karibuni sana. Kwa majina naitwa Madam Teddy, karibuni.
Hapa oye!
Oye.
Grade 7 top.
Oh.
Naitwa Madam Clara, ni mwalimu wa McDonald. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama tu, shikamo madam.
Marhaba.
Hongera, umependeza.
Asante. Naitwa Madam Diana, mwalimu wa darasa la pili.
Haya.
Karibuni sana.
Mbona ni mwalimu mlezi wa darasa la sita, lakini pia ni mwalimu wa Kiswahili darasa la saba na la sita. Karibuni sana katika shule.
Makofi tafadhali.
Oye!
Oye.
Darasa la saba safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maduhu, ni mwalimu wa darasa la tatu, darasa la nne na darasa la tano katika somo la sayansi. Karibuni sana katika sherehe hii ya McDonald.
Haya, makofi tafadhali. Haya, DJ.
Asante. Jina langu ni Mwalimu Esther, mwalimu wa Kiingereza McDonald. Karibuni sana.
Asante
How are you? I'm very happy to be a part of you today because it's a very important day or a special day for you. And I want to make it clear for all parents who have visited us to celebrate in this special day. My name is, jina langu ni Mwalimu Azizi Ahmadi Mchopa ni mwalimu mlezi wa darasa la 4. Asanteni sana.
Safi.
Darasa la saba safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Donald Meleka, ni mwalimu wa sayansi na hisabati, pia ni mwalimu mlezi darasa la sita. Asanteni sana.
Hafali safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abdul Majid, ni mwalimu wa McDonald. Karibuni sana.
Oye.
Sherehe safi.
Safi.
Darasa la saba safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Manase Simon, ni mwalimu wa nidhamu, nafundisha uraia na maadili darasa la saba, la sita, lakini social studies, maarifa ya jamii darasa la tano. Karibuni sana McDonald.
Asante sana. Mama, mama, mama huyo DJ. Mama, mama huyo. Wewe. Haya mama, twende kazi.
Wazazi safi.
Safi.
Darasa la saba safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Urusula Edimondi, ni mpishi wa wanafunzi wa bweni.
Ah,
Kasimu Ibrahim Kang'omba, dereva wa McDonald.
karibu. Haya, madamu wetu sasa huyo. Ewe, ewa. DJ.
Mahafali oye!
Oye.
Jamani wazazi mmelala, hii mahafali ni ya watoto wenu. Mahafali oye!
Oye.
Darasa la saba mpo. Ni mwalimu wa nasari, karibuni sana.
Hey, jamani. DJ.
Mahafali oye!
Oye.
Kwa jina naitwa Laila Abdalla, mpishi wa McDonald.
Ah, wow. Shikamoo.
Kwa majina naitwa Sister Maria Esperiana, ni mlezi McDonald. Karibuni sana.
Asante sana sister.
Mahafali oye! Kwa majina naitwa Happiness Edgar, ni mpishi wa McDonald.
Oye. Ewa, wapishi. Ewa.
Wazazi oye!
Oye.
Wanafunzi oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Sister Maria Marcelina Urasa, ni mlezi wa wanafunzi wa bweni.
Asante. Makofi tafadhali. Wazazi mmelala.
Asante sana.
Asante sana DJ. Asante sana. Mheshimiwa karibu. Maana hiyo suti sio mchezo hiyo.
Asante DJ. Jamani, wazazi wa darasa la saba mna sifa za kipekee. Ni darasa la saba ya saba.
DJ. Ewa.
Ni yule yule ambao tulikuwa tunagombana kwenye ada,
Jamani.
ni yule yule ambayo ndio mhasibu wa shule,
Ndiye ndio, makofi tafadhali.
ni yule yule ambayo kashikilia taaluma ya shule.
Makofi na vigelegele.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bakari Mohamed Bakari, kama alivyozungumza ni mwalimu wa taaluma lakini pia ni mhasibu wa shule. Karibuni sana ndugu wazazi wa darasa la saba, tusherehekee sherehe hii hapa kiustaarabu na ungwana. Asanteni sana.
Makofi.
Wazazi safi,
Safi.
wanafunzi safi.
Safi.
Wazazi, hii shughuli ni ya kwenu,
Ndio ndio, waambie.
wengine tunadandia tu sasa, lakini yapaswa kuchangamka kweli.
Kweli kweli.
Awali ya yote, kwanza ni washukuru wazazi kwa kutuamini kutukabidhi watoto wao. Baba Mungu awalinde kwa kazi zenu za kila siku, twawatakia heri, tutaonana.
Ujumbe huo. Ujumbe mzuri sana. Ewa. Asante sana.
Mahafali oye!
Oe.
Mahafali safi! Kwa majina naitwa Evelyn Kasendeka, ni mwalimu wa nasari.
Safi.
Asanteni.
Karibu sana. Makofi tafadhali jamani. DJ, asante sana DJ. Asante sana DJ. Kumbe huyu sio MC tu.
Kumbe na walimu wanauweza, au sio? Haya jamani, karibuni sana. Hao waliopo mbele yenu hapa wameshamaliza kujitambulisha. Hao ni watumishi wote wa shule yetu pendwa ya MacDonald Primary School, pamoja na huyu jamaa anayeongea hapo kwenye maiki, naye pia ni mwalimu. Kwa hiyo na yumo ndani ya watumishi wa MacDonald Primary School. Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, warudishe walimu wakapumzike. Kidogo basi walimu wetu.
Kila nikifika kwenye line bila bila shuani kwake nimelewa.
Wazazi, makofi na vigelegele jamani. Haya sasa.
Wa McDonald mwaka 2022 tupo hapa mbele yenu kutoa shukrani kwa walimu kwa kutupa elimu bora, kutulea kwa miaka 7 na kwa kutupa nidhamu.
Mzazi kwa malezi aliyotupatia kwa hii miaka 7 na kutulipia ada kwa miaka yote. Wasiache moyo huu, waendelee nao na waendelee kuwaleta wadogo zetu katika shule yetu pendwa ya McDonald. Asanteni. Mungu akimjalia ana ndoto zake ya kutimiza. Mimi Happiness Saidi Mbelenje, Mungu akinijalia ninapenda kuwa daktari wa moyo.
Kumbe tumeshapata daktari hapo. Tayari tumeshapata daktari.
Omari Saidi, napenda kuwa mwanajeshi. Niyo Mliuka, Mungu akinijalia ndoto yangu kuwa rubani.
Wow.
Mungu akinijalia ndoto yangu natamani kuwa meneja.
DJ.
Mimi Dorothea Michael, ningependa Mungu akinijalia nikiwa mkubwa niweze kuwa daktari. Asanteni.
Wow.
Fatma Mohamed, Mungu akinijalia napenda kuwa daktari bingwa wa afya ya uzazi.
Wow.
Mimi Leticia Bolen, ningependa nikiwa mkubwa niwe mwalimu.
Mimi Wahabu Mohamed na shuhudia kwamba elimu hii nitaitumia kuwa mhadhiri wa chuo kikuu.
Wow.
Mimi ni Asha Ibrahim Dastan, Mungu akinijalia napenda kuwa waziri wa elimu.
Piga.
Mimi Deborah Rigwa James, Mungu akinijalia napenda kuwa muuguzi.
Wow.
Kenneth Bondo, ndoto yangu kuwa daktari.
Wow.
Kuwa daktari bingwa wa mifupa.
Wow, makofi na vigelegele.
Mimi Stanley Emmanuel, ndoto yangu ni kuwa daktari.
Wow.
Mimi Clifford Evaristo Mtelele, ndoto yangu ni kuwa daktari.
Wow.
Ndoto yangu ni kuwa injinia wa umeme.
Shamo Mali, ndoto yangu kuwa mhandisi.
Wow.
Bakari Ibrahim Bingwe, Mungu akinijalia natamani kuwa daktari wa ubongo.
Wow, makofi na vigelegele. Wow, mainjinia hao.
Nijalia napenda kuwa mwalimu wa hesabu.
Haya.
Naitwa Mekidis Jane Ndumbaro, Mungu akinijalia natamani kuwa ndege wa mataifa.
Wow.
Mungu akinijalia natamani kuwa daktari. Ndoto yangu ni kuwa mkunga.
Wow. DJ.
Mimi Catherine Gerson Kisanga, ndoto yangu kuwa daktari. Juma, ndoto yangu kuwa mhasibu.
Wow.
Michael Ogendo, ndoto yangu kuwa daktari bingwa wa upasuaji.
Wow, makofi na vigelegele. Wow, wanasiasa tayari tumeshapata.
Injinia wa maji.
Wow.
Mhandisi.
Wow, wahandisi hao jamani, makofi na vigelegele jamani. DJ.
Mimi
Ndoto yangu ni kuwa injinia wa umeme.
Wow.
Mwanajeshi.
Wow, wanajeshi hao jamani wa kulinda nchi yetu. Wow, madaktari hao tumesha. Wow, manahodha wakati tumeshapata jamani.
Mimi Zakaria Ibrahim Dastan, Mungu akinijalia napenda kuwa daktari bingwa wa mapafu.
Wow, madaktari.
Mimi Hassan Abdul Shako, Mungu akinijalia napenda kuwa mwanajeshi.
Wow.
Ninaitwa Goodluck Julius Kaondo, Mungu akinijalia napenda kuwa daktari wa mifupa.
Wow.
Napenda kuwa msanifu wa majengo.
Wow. Ubarikiwe sana. DJ.
Kwa majina ni Timotheo Contractor.
Wow. Wow, madaktari hao jamani.
Jacobo, Mungu akinijalia ndoto yangu ni kuwa mwigizaji.
Wow.
Kwa majina naitwa Sabrina Bakari.
Mungu akinijalia, ndoto yangu ni kuwa daktari wa wanyama.
Wow.
And God will make us meet again.
Uncle Masunga.
We miss you a lot. Let us hope one day. And God.
Bari.
We miss you a lot. Let us hope one day. And God will make us meet again. It will not be this one. It will be somewhere special where God lies. And God will make us meet again.
Our teacher Donald.
We miss you a lot. We miss you a lot. Let us hope one day. And God will make us meet again.
Our Madam Teddy.
We miss you a lot.
Be somewhere special where God lies, and God will make us meet again.
It will not be this one. It will be somewhere special where God will make us meet again.
Our teacher Shabani.
We miss you a lot. Let us hope one you a lot. Let us hope one day. And God will make us meet again.
If you not in this one,
Somewhere special where God lies. And God will make us meet again.
our Madam Devota.
We miss you a lot. Let us God will make us meet again.
Our young ones.
We miss you a lot.
And God will make us meet again.
And God will make us meet again.
If you not in this one, it will be somewhere special.
Jamani wazazi, makofi jamani.
And God will make us meet again.
Taarifa fupi au taarifa ya shule yetu pendwa.
Fupi ya shule yetu pendwa MacDonald, tumeweza kufikiwa na mgeni wa shule ya sekondari Koro and Vision. Hivyo kwa wale wazazi ambao mna watoto darasa la saba, hii ni sehemu ifuatayo. Sasa ni taarifa ya mwalimu mkuu, mahafali ya darasa la saba 2022 Septemba 24. Sasa ni taarifa ya mwalimu mkuu, mahafali ya darasa la saba 2022 Septemba 24. Ndugu mgeni rasmi, meneja wa shule, na kwa niaba ya mkurugenzi wa shule, kaimu mkuu wa shule, wageni waalikwa, walimu na wazazi wote, ya msingi MacDonald ilianza mwaka 2011 ikiwa na jumla ya wanafunzi 280 na wanafunzi 50 kwa elimu ya awali. Ndugu mgeni rasmi, mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2011 ilipata cheti cha usajili wa shule zisizo za serikali chini ya sheria ya elimu ya namba 25 ya mwaka 1978 mkwaju 07 mkwaju 002 kwa elimu ya msingi na MT. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilipata kibali kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya mji Masasi mnamo mwezi Agosti 2010 na watumishi 29. Watumishi hawa ni walimu, watumishi wasio walimu 9 na wanaume 9. Idadi hii inajumuisha walimu wenye shahada, stashahada na ngazi ya cheti. Ndugu mgeni rasmi, shule hii pia ina watumishi wasio walimu ambao ni madereva watatu, Akiwemo mwanamke mmoja, wapishi watatu, walezi wa watoto wa bweni watatu, askari mmoja na topasi wawili. N na nishati ya umeme wa TANESCO na jenereta. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa katika mambo yafuatayo. Moja, kufanyika kwa vikao kadhaa vya walimu na wazazi. Mbili, kuajiri walimu wapya. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kuna mafanikio katika taaluma. Tumefanikiwa kumaliza mitaala ya masomo au silabasi mapema. B, kufanya mitihani ya ndani ya kutosha ili kuwapa wanafunzi wigo mpana wa maswali na uelewa. C, kufanya mitihani ya utamilifu moko, kata na mkoa kwa darasa la saba na kupata matokeo mazuri yanayoridhisha. D, kuwa wa kwanza katika mtihani wa taifa wa darasa la saba 2021, yani mwaka jana, kihalmashauri, wa kwanza kimkoa na 89 kitaifa kwenye kundi la wanafunzi 40 au zaidi. Shukrani za dhati kwako na ofisi yako ya udhibiti ubora wa shule kwa kutuunga mkono katika maendeleo ya shule yetu. Pia ofisi ya mwalimu mkuu inawashukuru wageni wote waalikwa kwa kuungana nasi katika mahafali haya au tafrija ya saba. Kwa hakika napenda kutambua mchango wa wazazi pamoja na walezi katika kuunga mkono jitihada za walimu kwa maslahi chanya ya shule yetu na taifa letu kwa ujumla. Niwatakie heri ya mahafali au tafrija na Mungu awabariki. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na watoto wake. Amina. Naomba kuwasilisha.
Amina, amina. Amina. Makofi tafadhali wazazi. Makofi tafadhali. Hamuoni watoto wenu walivyong'aa? Oh. Oh. Wewe. Wazazi jamani. Oh. Oh. Jamani wazazi.
The mistakes we have made, the scars we have hurt, but today we are saying goodbye. We all know the mistakes we have made. All know the mistakes we have made, the scars we have wrote, but today we are saying goodbye. You Thank you, our parents, for bringing us to school. Our beloved parents. Dear teachers, today we are leaving. We are so thankful for the education and care you have given.
I have given us.
Dear teachers, today we are leaving. We are so thankful for the education and care you have given us.
Thank you. Education you are weapon.
Dear young ones, today we are leaving. MacDonald there for you.
MacDonald there for you. Education you are weapon.
There for you. Education you are weapon.
Thank you.
Thank you, our teachers, for teachers to school. Our beloved teachers, we have to say bye. Please forgive us for the
Watoto wetu wapendwa. Eh. Oh. Oh. Oh.
Haya, ikiwa wahitimu wetu wanaingia ukumbini, wazazi naomba mjiandae. Wazazi naomba mjiandae. Hapa ndo penyewe sasa. Oh, DJ. Haya, walete vijana wetu.
Hey. All the stars. Let me tell you the story. Tumeanzia McDonald chekechea, si rahisi kikweli, ni shida nyingi tumeshapitia, tena tukucheza boli tukashika imani, ipo siku tutashinda, ila Mola ndo mpaji.
Oh, wewe unasikia ujumbe huo? Wewe.
Today leo hii tunasepa, we go back to the family, wale walotucheka tunasoma never, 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 never.
Makofi tafadhali.
Usikate tamaa, ongeza bidii kusoma.
Wow, jamani, vijana wana vipaji. Vijana wana vipaji.
Kusoma huwezi ukalipa ni Mungu, na maisha safari ila bado hujafika, long way to go. Twaiona fahari jamani, uhakika wanaoshika McDonald kwa heri leo tunao ile na leo hii tunasepa, we go back to the family, wale walotucheka na kuona never, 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 never.
Makofi tafadhali wazazi jamani. Wow. Wow.
Usikate.
Wazazi kwa huko mnaona ubao? Naona vizuri? Tarekebisha kidogo. Natakiwa na nyie wazazi muone.
Good afternoon.
Afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Alois Ezekiel Sechuma, and I'm here. Me and my group, we are here to present Part 1 Science, and the topic is nervous system. By starting with the definition of nervous system. Nervous system is a system of special cells, tissues, and organs that control the body's response to internal and external stimuli. And in the nervous system, we have 5 elements of communication, which are stimuli, receptors, neurons, effectors, and response. By starting with stimuli. Stimuli is anything or condition that causes an animal to detect and respond accordingly. And which are eyes, ears, nose, tongue, and the skin. And the third element of communication is neuron, motor neuron, sensory neuron, and relay neuron. The fourth element of communication is the effectors.
Deborah.
I'm fine. My name is Deborah River James, and I'm here to present the structure of the nervous system. The structure of the nervous system, it consists of two main, the segments called the node of Ranvier. The general function of this myelin sheath and the node of Ranvier is to speed up the message. Thank you. I would like to welcome my fellow neuroscientist for more explanation.
Kasim, I'm here in front of you to explain about types of neurons. There are three main types of neurons, which are sensory neuron, motor neuron, and relay neuron. I would like to start with sensory neuron. Sensory neuron is an example of sensory nerve, which are optic nerve on the eye, auditory nerve on the ear, and olfactory nerve on the nose.
My fellow pupils,
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Bakari Julius Enzia. I am here to explain about the central nervous system. The central nervous system is made up of two main parts, protected by three main layers, which are the skull or cranium, meninges, and the cerebrospinal fluid. The brain is made up of three main parts, which are, and the function of this forebrain is control The forebrain and the hindbrain. And the function of this main brain, it controls auditory hearing.
The eye is the sensory organ that enables an organism to see. The eye is made up of the following parts: conjunctiva, lens, vitreous humor, retina, and optic nerve. Object enters the eye through the cornea, then it passes through the aqueous humor, pupil, and lens. The lens focuses the light on the retina, where receptor cells or photoreceptors go.
Good afternoon, how are you?
How are you?
We are fine.
My name is Wahab Mohamed Musa, and I am here in front of you to present the product, the sensory organ called the nose. The nose is a protruded organ substance in the environment that we live. And the nose has the two holes that there are two holes that allow air to pass during breathing and speaking.
My name is Mektilis Duval, and I'm here to explain the sensory organ so-called the skin. The skin, hotness and coldness. And also this, the skin, it is the largest sensory organ in the human body. Parts of skin. We have three main parts of the skin, namely the outer layer called epidermis, the inner layer called dermis.
Contain nerves which help in food tasting. The receptor cells which help in food testing are called chemoreceptors. When the chemoreceptors are collected are now bitter. Bitter the part of the tongue as detecting food is bitter taste. Thank you for listening me. I would like to welcome my friend biologist.
Wow, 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 wow. Jamani, makofi wazazi jamani. Vijana wako vizuri.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Asaha Bilai Itu, and I'm here to present the sensory organ called the ear. By starting in various parts, which are pinna, eardrum, ear ossicle, cochlea, and auditory nerve. Ear works when
Presentation, and we would like to welcome Science Part 2. Thank you.
Makofi jamani, DJ kidogo kidogo. DJ. Makofi jamani.
Of chemistry, which is in the topic of the reaction of base and acid. I would like to explain the reaction of base and acid. Reaction of base and acid is the reaction of base and acid to form the salt and water. And I would like to explain about acid. Acid is a chemical substance that has sour taste, and there are two types: hydrochloric acid.
Jamani, jamani, watoto wako vizuri hawa. Makofi jamani, makofi na vigelegele jamani. Usipopiga makofi basi wewe hujatoa ada.
Teachers and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Mnambuje Saidi, and I'm here to present the chemical substance called the base. The base is a chemical substance that it has bitter taste. And there are two types of base, artificial base and natural base. I would like to start a natural base. I would like to mention examples of natural base, which are soda of water and bicarbonate. And I would like to mention artificial base, which are sodium hydroxide and sodium bicarbonate. Thank you, and I would like to welcome my fellow chemists for more explanation.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Happiness Saidi Belenje, and I'm here to explain about the materials that are going to be used in our experiments. First, we have acid solution. We have the base solution. We have the beakers. We have indicators, which are methyl orange, MO indicator, OPOP. Thank you. I'd like to welcome my fellow chemists for more explanation.
Table, parents, teachers, and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Aleticia Bolen Mkosi. I'm here in front of you to explain more about the aim of making this experiment. The aim of making this experiment is making a table salt. And the second is identify the base and the acid by using a litmus paper. Thank you for listening me. I would like to first step is to know whether it is a base or an acid by using litmus paper.
I will take my chemical substance, I put it into a beaker, then I will test it by using litmus paper. When I put this litmus paper into this chemical substance, my red litmus paper, if turns into blue, it means this chemical substance, it is base. And when red litmus paper remains red, it means this chemical substance, it is an acid. It means this one, it is a base. Thing to take place in order to make the table salt. Thank you. I would like to welcome my fellow chemist for more explanation.
Jamani makofi, jamani makofi. Vijana wanaonyesha vitu hapa mbele hapa. Wanaonyesha vitu hapa.
Good afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils. I'm fine. My name is Alois Ezekiel Sechuma, and I'm here again to do an experiment of knowing acid or base by using a litmus paper or purple color. Then after there, I'll take the acid and I'll keep it to the base and it will change to be colorless. Substance, it is changing into colorless.
Vizuri. Wako vizuri sana. Vijana wako vizuri hawa.
I would like to welcome my fellow chemist to close our presentation.
DJ,
Afternoon, high table, parents, teachers, and my fellow pupils.
good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Matilda Joseph Sierra. I'm here to present about uses or importance of application neutralization reaction. The first importance about application reaction is when someone is stung by a bee, formic acid, the soil is somewhat acidic. The slaked lime is neutralized to assess acidity. Thank you. I would like to welcome my first chemist for the presentation.
Makofi, makofi, makofi jamani. Oh.
Thank you for listening us, and this is the end of our second part of science presentation. I would welcome the third part of science presentation for more explanation.
Jamani.
Bring the circuit. Thank you. I would like to welcome my friend engineer for more explanation.
Wow, wow, maengineer baba.
Good afternoon, high table, parents, and my fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Clifford. Of you, we have wire. This allows electric circuit. My break is complete. And this is the end of our demonstration. So thank you for listening us. And this it was the third group of science. And we have reached to the end of our science presentation. And importance of this demonstration here is to produce electricity as our fellow engineer do. Thank you.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi. Hebu tuwasimamishe wazazi pamoja na wageni waliopo hapa tuweze kuchangamka kidogo, maana naona kama vile tumeboa. Simameni. Cheza kidogo.
Karibuni kwa nyimbo mbili, nawapendelea nyimbo mbili.
Iona ncha, muda umefika, inabidi tuondoke.
Tulitamani sana kuwa nanyi siku zote, lakini muda umefika, inabidi tuondoke.
Tulitamani sana kuwa nanyi siku zote, lakini muda umefika, inabidi tuondoke. Inabidi tuondoke.
Hakuna marefu yasiyo na ncha.
Inabidi tuondoke. All I require for what God has given us, because we know who we are, we know what He says we are, we know who He says we are, we know who He says we are, we know we are. We are walking power, we are looking for the miracles, we live a life of favor, because we know.
Haya, ngoja nimwangalie mzazi ambaye hajapiga makofi. Makofi jamani. Aha, wewe hujapiga makofi. Vijana wetu hao. Wahitimu karibuni ndani. Sasa tunaingia katika ratiba nyingine.
Zidi baba tuonyeshe maktaba
Makofi tafadhali. Makofi tafadhali.
basi tuteleze, safiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze Mr. Masunga kapania. Hodari Mr. Masunga, cheza nikone tena kwa jembe toka Geita. Masunga tumpenda wetu Masunga mtu wa watu wajachoka. Kitabu Sleta ameongeza taaluma iweze panda. MacDonald inapendeza kila shule ya kiwango. Masunga mwacheni hodari cheza nikone, yani sote tupigane. MacDonald songe mbele baba, Mr. Masunga kasimama imara, yani sote tupigane. Songe mbele baba, Bakari Mohamed.
Of this presentation, I'm here to explain about disaster. I would like to start in the term disaster. Disaster is a sudden, unexpected or unstoppable event that can cause earthquake, landslide, tsunami, storms, floods, and etc. And another type of disaster are man-made disaster. Man-made disasters, these are the disasters which are caused by human error. Example of man-made disasters are war, terrorism, accidents, famine, epidemic diseases, acid rain, and etc. And today in our presentation, we are going to discuss mostly on volcanic eruption according to duration of time. Thank you for listening me. I would like to welcome my fellow volcanologists for more explanation. Thank you so much.
Makofi tafadhali. Makofi, makofi, makofi.
Teachers and my fellow pupils,
Good afternoon, how are you?
how are you?
We are fine.
My name is Sabrina Bakari. I am here to present the natural hazard called volcanic eruption. Volcanic eruption is the ejection of hot magma and steam from the inner part of the earth onto the earth's surface. There are three types of volcanic mountains found in Tanzania, which are active volcanoes, dormant volcanoes, and extinct volcanoes. I would in the Arusha region. And the second one is dormant volcanoes. This is a type of volcanoes that were formed in the past. However, formed in the past, but they
My name is Zakaria Ibrahim Danson, and I'm here to present you how volcanoes occur on the earth. First of all, the earth has got three structures. We have crust, mantle, and core. Crust, this is the upper layer of the earth, and this layer is where living and non-living are found. And mantle, these categories. We have oceanic tectonic plates and continental tectonic plates.
How are you? We are fine, thank you, Sister Dorothea, and how are you? I am fine. My name is Dorothea Michael, and I'm here to present how the volcanic eruption occurs or how it takes place. I would like My fellow pupils.
Good afternoon, how are you?
I'm fine. My name is Fatma Mohammed. Me and my fellow volcanologists, we are here to demonstrate more about volcanic eruption. This is the model of mountain. I would like to welcome my fellow volcanologists to mention the ingredients that we are going to use in this process.
My name is Baraka Omar Saidi. Ingredients we are going to mix. This one is called the vinegar.
Makofi tafadhali. We. Haya, vijana warudi ubaoni kuwaonyesha walichokifanya sasa.
This one is called the main vent where the magma pass through.
Where there's human beings, so it can kill these human beings which are here to these houses. The second one is loss of biological diversity. Loss of biological diversity.
Josefa Mohammed Ali. I'm here to present the positive effect of volcano. By starting, the first positive effect of volcano is production of geothermal energy. How production of geothermal energy? While the
Volcanic smoke entered in the house. You must close all windows and doors so as to avoid smoke from volcano entering in the house.
Majiri, and I'm here in front of you to explain how volcanic eruption can we recover from it. Volcanic eruption, we can recover from it by reconstructing
Charcoal. As you have saw us, we have do our experiment, what we have in our heads, and I will call my fellow volcanologist.
Haya.
Parents, teachers, and my fellow pupils. We are saying thank you for listening our good presentation, and we are welcoming you once again in MacDonald.
Wewe sana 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 sana, asante sana, asante sana. Wapo sasa. Hapo sasa. Weka mambo. Wewe. Weka mambo. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Hao ni madancers hao. Hao ni madancers. Haya. Wanakuja kusoma risala hao.
Parents, teachers, and my fellow
Good afternoon, how are you?
pupils. My name is Douglas Vincent Majiri. I am here to represent a speech from grade 7, 2022. The guests of honor, the guests of us know that you have a lot of things to do privately and nationwide. Still, you have agreed to join with us. On behalf of the school administration and our fellow pupils, we say thank you. Guests of honor, we started grade 1 in 2015 with 48 pupils, 23 boys and 25 girls. As years went on, we joined here while we were very young, and we have grown here. We would like to thank our lovely teachers for their parental care for us. They played a big role to our them to follow school rules and regulations so as to maintain discipline and studying hard. Under determined efforts, nothing is impossible. Guest of honor, them necessary requirements in education through paying school fees, transport, and examinations without forgetting to buy. We are praying to God so as our school to get more successful. Thank you.
Kwa majina naitwa Agnes Said Mbelenje, nipo hapa mbele yenu kusoma risala ya wanafunzi wa darasa la saba wanaohitimu elimu ya msingi. Mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, sisi wahitimu wa darasa la saba tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuja kwenye sherehe yetu na kuwa mgeni rasmi. Tunafahamu unayo majukumu mengi ya kitaifa. Sita, tukiwa wanafunzi 48, wavulana 23 na wasichana 25. Kadri miaka ilivyoendelea, wengine walihama na kuhamia hadi leo tunamaliza wanafunzi 50. Tukiwa walitusaidia sana, hasa baadhi yetu ambao tulikuwa hatujiwezi kimasomo. Walidiriki kutumia hata muda wao wa mapumziko na ziada kama vile Jumamosi na nyingi sana, na Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee pia nao wasiache kutuhudumia sisi watoto wao kwa mambo yote yanayotakiwa hapa shuleni kama vile ada, fedha za usafiri, daftari.
Hao ni vijana baada ya kumaliza kusoma risala wanaenda kuikabidhi kwa mgeni rasmi ili aweze kuipitia vizuri kwa usahihi na kuweza kuangalia kipi kimepungua, kipi afanyeje. Tuwape makofi ya kuondokea jamani, tusikae kama vile tuko msibani. Asanteni sana. Vijana wanaondoka hao. Vijana wanaondoka hao.
Wazazi, wageni waalikwa na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Kabla ya salamu za mkurugenzi, meza kuu, kuna watu bado wanaendelea kuripoti. Pia ningeomba niwatambulishe kwenu kama sehemu. Vota Robert, popote pale ulipo, naomba wapungie mkono.
Jamani, jamani, madamu wetu huyo tulikuwa naye hapa. Makofi.
Wazazi wote, wanafunzi na waalikwa wote, mabibi na mabwana, habari za saizi? Habari za muda huu? Mimi naitwa Hamisi Chakulia, ndo afisa elimu kata wa kata Mtandi. Nilichelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na majukumu kidogo nayafanya, lakini Mwenyezi Mungu amenifanya nikamilisha yale majukumu na hatimaye nimekuja kuungana nanyi kwenye sherehe hii. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, ndugu wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesimama kwa malengo ya kufikisha salamu za mkurugenzi wa shule ya awali na msingi MacDonald katika mahafali ya darasa la saba ya saba mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, mwalimu mkuu, mwenyekiti wa kamati ya shule, walimu na wafanyakazi wote wa MacDonald, viongozi wote waalikwa, wageni waalikwa, wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awoja imewanufaisha sana wafanyakazi, wanafunzi wengi wa Masasi na wa mkoa wa Mtwara kwa ujumla, bila kusahau mikoa ya jirani kama vile Lindi. Ni kweli ulio dhahiri kuwa wahitimu wa shule hii ambao hivi punde mtapewa vyeti vyenu vya kuhitimu elimu ya msingi, anawapongeza kwa juhudi kubwa mlioonyesha katika kipindi chenu chote mlichokuwa hapa shuleni katika kutafuta elimu yenu, kwani jitihada zenu na uvumilivu wenu ndi wanafunzi kila wakati, ili mjiweke sawa katika masuala ya elimu. Kwa hali hiyo, tunapenda kuwaasa kuwa mkiondoka hapa mtambue kuwa ni kwa udi na uvumba, kwani atafutaye hachoki. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande mwingine wa shilingi, mkurugenzi wa shule anapenda kuwapa ujumbe kwa wazazi wote na walezi wa wahitimu hawa kuwa huu ujumbe umeandikwa kwa herufi kubwa na kila mzazi azingatie. Wazazi wote ambao hawajamaliza kulipa ada na michango ya shule kwa watoto wao wakamilishe kulipa ada na michango hiyo haraka sana.
2022. Mzazi ambaye hatakamilisha kulipa ada na michango hiyo hadi kufikia tarehe hiyo husika, basi mtoto wake atarudishwa nyumbani siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 2022. Ninyi wahitimu wa darasa la saba katika mtihani wenu wa mwisho ambao utafanyika tarehe 5 tarehe 6, tafadhali msherehekee mahafali haya kwa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Hiyo ilikuwa ni salamu.
Kutarikwa wazazi, itifaki imezingatiwa. Basi kwa kuwa mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa bodi yupo, basi ningeomba aweze kumnyanyua mgeni rasmi. Asante sana.
Asante sana, asante sana kiongozi. Mwenyekiti karibu.
Wazazi oye!
Oe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu nililopewa hapa ni kukuamsha na pengine uweze kwa kupitia yale uliyoyapata katika hotuba na maeneo mengineo upate namna ya kutushauri, lakini pia na kuwashauri wanafunzi katika kipindi hiki kilichobakia. Nina hakika kama nilivyosema, kwangu wewe, maana mimi MacDonald siku zote naipenda na nilipata kupata neno moja ambalo limetokana na mtoto ambaye anasoma hapa MacDonald. Aliwahi kuniambia, ili tusiendeleze na muda, aliniambia, baba, nashauri tule chakula kikiwa hai. Nikamwambia, mwanangu, kwa nini unazungumza tule chakula kikiwa hai? Akaniambia ni vizuri zaidi ukipate chakula rasmi.
Haya, makofi tafadhali. Piga makofi. Tunamrudia mgeni rasmi sasa wewe. Makofi tafadhali. Hadija, asante.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya shule, viongozi wa serikali.
Hapa wako watu wangapi? Mama yake Mama yule pale. Mtoto.
Kelele. Kelele. Nje ya geti. Twende tukamsubirishe kwanza. Kwani simu si inasubirishwaga? Na tukakusubirisha basi mama.
Anataka kunyonya.
Anajinyonya vidole.
Karibu. Mjomba, mbona umeganda nazo tu? Njaa. Njaa ilikuwa inauma, sasa hivi tume
Texas. Kulewa kulewa na marafiki.
Tumeenjoy sana safari
Furaha. Sisi ndo tunafunga dimba, sisi ndo tunafunga mwaka Texas. Nyama za watu baba yake na jidati.
Kabisa kwenye sahani.
Msalimie huyo meneja Kambanga.
Tumemaliza kula kwanza.
Dada
Achana nayo. Kwa danguli ya.
Texas ile hatubahatishi.
Ana habari.
Unabaka mpigie. Chakula kipo kingi sana Texas ile hapa. Mwenyekiti wao hapa. Yahudi na sababu ya kingi Texas area. Uwaga tukilenga hatukosagi. Na tukipata kibosi bosi. Area mwamba kama chobo sangu baba yake ni dati. Nimemaliza. Sina lingine. Huyu mtoto wa Town meneja wa Manistopa huyu hapa. Safa umeme hayupo. Nawakilisha Dogo Ali Kabanga mmemuona. Tafifu kijana wangu Salum Tafifu. Salum Tafifu. Salum Tafifu bosi wa chumi Mingoyo. Huyu hapa. Dogo Mbwana Samata. Haya, Dogo Samata. Dogo Samata.
Are you sure? Asante sana ndugu wazazi. Sasa kwenye kipengele hiki hapa cha vyeti, Kuna vyeti 12 vya wanafunzi 12 katika nyanja mbalimbali. Kiuhalisia mmewaona ninyi wote ni washindi, lakini katika ushindi lazima kuna wa MacDonald toka wameanza, lakini kuna taaluma moja ya wageni, yeye ameingia kwa sababu wastani wa kufaulu MacDonald ni 70%. Yeye kaingia, toka ameingia hajashuka, na huyo pia tumeamua appreciate. Kwa hiyo utapita huku, wapiga picha wote simameni huko. Ndo
Acha choyo, piga makofi wewe. Hivyo hivyo sasa.
hiki si mwingine ni Baraka Omari Saidi,
Wow, tumeshaingia penyewe sasa kwenye vyeti. Wow. We, upigi makofi. Takupeleka huko. Ha?
si mwingine ni Salaha Abilai Hito.
Wow, makofi tafadhali. Makofi hadi anafika kukaa hapo. Makofi. Wewe upigi makofi.
Kile cha umaridadi maana yake ni usafi wa jumla. Hapa kwa upande wa wasichana aliyoibuka kidedea ni Mariamu Eugene Ngaeni.
Wow. Anang'aa hang'ai. Ah. Kweli ni maridadi. Wow. Makofi tafadhali.
Kwa upande wa wavulana,
Makofi tafadhali. Douglas huyo baba. Anatembea no touch. Sawa sawa kijana. Endelea, endelea, endelea hivyo hivyo. Ongeza makofi huyo. Sisikii. Ha?
Wasichana alionyesha uongozi madhubuti ni Debora Ligwe.
Wow. Wow. Kiongozi huyo. Kiongozi bora. Sio bora kiongozi. Tunatengeneza akina Mama Samia wa baadaye hapo. We, makofi.
Asante sana. Ni Zakaria Ibrahimu Dasta.
Wow. We. Makofi tafadhali. We. Hao ni viongozi hao. Asante sana.
Pia hapa ni nidhamu.
Hapo sasa.
Hawa ni wanafunzi ambao tukaongelesha Kiswahili, ya kujibu Kiingereza tu. Hata kama mwalimu anaongea Kiswahili yeye.
Usingizini. Anaamka Kiingereza Kiingereza hivi. Akicheka anacheka Kiingereza Kiingereza hivi. Makofi tafadhali. We. Ha? We. Why not you? Makofi.
Kwa upande ongoza hali ya nidhamu ni Dorotea Michael Mkumba.
I say. Anaonekana yuko kinidhamu nidhamu tu. Hata kama tu anafua nguo anafua kinidhamu. Akiwa anakula anakula kinidhamu. Asante.
Rangi ionyesha ukijani, maana yake kwamba ni ustawi wa akili zao. Shawaambia wote hawa akili zao ziko sawa sawa, lakini hawa ni hatari zaidi.
Tunaanza na mgeni ambaye toka tumempokea yeye alionyesha performance ya hali ya juu sana, ambayo mpaka anamaliza bado wastani wake hakuwahi kuushusha, manake ni 70% kwenda juu. Na huyu sio mwingine ni Loisi Ezekia Sechuma.
Toka amefika hajawahi kupata 50. Hiyo ni 90, 100, 90, 100 kwenda mbele hadi 120. Alikuwa anapiga tu. Makofi tafadhali.
Asante sana, hawajawahi kusheki.
Ndio ndio.
Kwa upande wa wasichana si mwingine tena bali ni Happiness Saidi Mbeleni,
Wow. Yuko juu. Hajawahi kufeli. Ndio mtambue kwamba kumbe hata wanawake wanaweza bila kuwezeshwa, au sio? Wanawake mnaweza bila kuwezeshwa? Hao wote ni wanawake tu.
si mwingine bali
Nani? Hayupo? Hayupo.
ni Abubakar Julius.
Wow, wewe. Kumbe mnamjua? Mnamjua eh? Haya bwana. Makofi tafadhali. Aisee, huyu hajaacha kitu. Nahisi hata kwenye mtihani wa mwisho, ili tuweze kufanya hili zoezi liende haraka haraka. Wazazi wa Bakari tafadhali, msicheleweshe.
Baada ya hapo ajiandae Abubakar Julius Senzia.
Senzia.
Abubakar Julius Senzia.
Mzazi kama kawaida mwanao huyu keki. Wazazi tunatoa mrundikano. Wow. Nimeshasema ni 5,000. Nimeshasema ni 5,000. Haya, wazazi wa Bakari Senzia, mwanae huyu hapa. Karibuni. Karibuni hapo kwenye keki. Anayefuatia
Anayefuatia ni Abraham Boleni.
iko hapa. Msogee hapo kwenye keki. Wazazi wa Boniface msogee hapo kwenye keki.
Ajiandae Douglas Shabani.
Kelvin ajiandae.
Sasa pale ndani pia mambo yamekanganyika sana pale.
Sala hii mimi
Wewe
Texas. Dogo namwacha. Dogo namwacha. Twende hapo. Maana yetu hii hapa. Texas.
Wewe nawalisha mimi keki ticha.
Mimi Texas wote waliofika sio kwa niaba. Kwa niaba Asmani dada, unajificha nini? Uko Texas kwa niaba. Texas, yaani wote kwa niaba. Basha.
Baba nini?
Teacher huyo sister dua zamani. Somebody like this.
Ngoja lisha bado baba uenda wapi?
Akina mama mkubwa.
Kwa niaba ya Ruge.
Akina mama mkubwa.
Kwanza baba huyo. Baba huyo. Baba baba huyo. Baba baba huyo. Baba.
Ngoja taratibu.
Babu huyo. Ndugu yake.
Mkubwa.
Baba
Namuona baba. Baba baba huyo. Baba baba huyo. Baba.
Namuona mjomba.
Mjomba.
Mjomba huyo.
Mjomba, mjomba huyo, mjomba, mjomba huyo, mjomba. Anameremeta, mjomba, mjomba huyo, mjomba.
Hamna shida Fadhili.
Mwanga babu.
Ah, mzee, mzee. Mjomba huyo, mjomba, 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 mjomba huyo, mjomba.
Anawaka waka,
Babu, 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 babu yetu, babu, cheza kiduku. Babu Dada, dada pia, dada, dada huyo, dada, dada.
muona dada.
Dada, dada huyo, dada. Ona pisi. Pisi, pisi huyo, pisi. Amependeza, dada, dada huyo. Kwanza ndio kuoa mimi.
Ona mrembo.
Mrembo.
Mrembo huyo.
Mrembo, mrembo huyo, mrembo.
Yenu huyo.
Baridi.
Anoa.
Bia, bia. Nije bia.
Iya inakukosa. Asante, kula keki uje kunichukua na mimi video nakula keki.
Texas hapo. Inyo. Huyo. She huyo. She huyo.
Mmemwona blaza?
Blaza.
Blaza huyo.
Blaza.
Oya. Salumu tule kwanza afu tupige naye picha na naniliu ile. Leo. Nikakate keki kwanza nikaikwanza. Zamu yangu kwanza.
Jamani, ndio amemlea huyu mpaka unamwona kaota ngoko.
Muona bibi.
Eh?
Iteni huku sister.
Fatuma amechukua mkoba wangu.
Inatosha hiyo hiyo.
Haya, nimalizie na mimi.
Kunoa babu kunoa.
Bado ba. Ba. Dalau kweli. Ba. Ba.
Kaka kaka huyo. Alipotamba huyo.
Baba umebadilika sasa hivi.
Baada kumpa mama tunampa mama mwali. Big bro. Ulikuwa hujajigundua? Jamani, tunakaribisha zawadi kwa mwenye nayo.
Tuachie uwanja. Kaka. Kaka kaka huyo.
Zunguka kule, zunguka kule.
Nimevunja akaunti leo. Baba, nimevunja akaunti leo, mzigo wako humu mzito sana.
Nenda peke yako sasa ndio kuvunja akaunti yako.
Hamna shida baba. Hamna shida baba. Hamna shida baba.
Twende baba. Toka.
10,000. Utanitafuta unigawie hata 5,000 baba.
Kaka yetu wewe.
Sisi tunakaa.
Babu, babu. Babu.
Sabuni ni usafi. Kinga jukuu wangu. Baba yako amekusomesha. Hiki hapa kikombe ya kunywea chai. Hivi navyokukabidhi utakiwa unirudishie utakapotoka form 4 kama nitakuwepo.
Amevunja kibubu bibi. Bibi amevunja kibubu bibi. Aya, bibi lakini bibi aka
Hatujamaliza.
Bibi bado hatujamaliza. Bibi, hela imebaki nyumbani ya matumizi. Maana umejificha. Bibi mtume. Bibi ameamua baba.
Jamani, mimi nina special gift kwa mtu ambaye amemlea Abu akiwa mdogo.
Ndio.
Kusanya hapo. Tayari hapo. Tayari hapo.
Abu baba. Mmeziona
Oyo!
hizo? Babu Babu alfu inabaki alfu. Shosho. Jamani mama. Nani na mwingine? Vipi? Siki zinapanda?
Hapo hapo kidogo vibe kidogo vibe.
Tunzwa kidogo.
Ndio.
Mama nataka kutunzwa.
Tunzwa.
Hamna shida mama, kaa tayari.
Mama Abu anataka kutunzwa kidogo. Tulie.
Mamake na Abubakari wamekwenda pale. Balu mtume. Eh bwana.
Anabidi abebwe akitoka hapa. Umesikia? Abu abidi abebwe akitoka
Na pesa ndani baridi. Ula msembe miaka mingi tunakulemba ulemba tucheke na mukuda. Bendera chuma, mlingoti chuma. Toa kiduku. Shosho. Avele munu atende munu. Toa ndugu yangu usiogope. Toa ndugu yangu usiogope. Toa usiogope. Toa usiogope, toa. Chana chana tu hapo chana.
Mwele pale.
Baba huyo, baba yetu we. Baba huyo baba. Kwanza huyo hapa.
Wewe kwa
Wewe.
Nyumbani.
Haya sasa.
Inauma